Hello, it's your BOY Bin Faidha all the way from Kuchie Burudani. Karibu ndani ya The Infotainment Show, kipindi chako pendwa cha burudani kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania. Yes, jambo la msingi hakikisha kuwa umesubscribe na kuturn on notification. Vile vile usisahau kudondoka kwenye uwanja wa comment na kuniambia wewe ni nani na unaisikiliza Infotainment Show kutokea wapi. Yeah. E bwana, kule Instagram napatikana kwa jina la Official Kuchi. Unaweza ukanifuata vile vile tukapiga story mbili tatu ya ukanambia hata nyimbo gani bwana tuifanyie uchambuzi kwa pamoja tuisikilize, utakuwa umetisha kinyama. Yes. E bwana, leo tunadondoka mpaka Umakondeni. Ya watoto wa Mtwara na hatari. Yes, tupo Konde Music Worldwide tukiwa na Ibraah akiwa amemshirikisha Harmonize kwenye bonge moja la ngoma. Nasema bonge moja la ngoma nikiwa sijaisikiliza, nikiwa nina imani na watu wangu wawili humu vivichwa havitoniangusha. Yes. E bwana, wawili wamekutana kwenye ngoma inayokwenda kwa jina la Dharau. Just imagine dharau. Yaani inavyoonekana hawataki madharau. Yeah. So kiukweli nilivyoona hii ngoma nikapata shauku sana, ukizingatia hawa wawili sio mara moja wanakutana kwenye nyimbo, lakini mara zote either nyimbo iwe ya kupati au ya kuandika wanafanya poa sana. Ni watu ambao talanta zao hazihitaji maelezo mengi, ni watu ambao wanajulikana kwa hilo. So kiukweli nina shauku sana kutaka kujua, so nikaona acha nije kwenye The Infotainment Show na wadau wangu tuipe sikio hii dharau, tuone nini humu kilichoimbwa. So enjoy the show.
Na sio kuchoka, yani nakuonaje sijui nakuona kama
Ah. Chinga que esconde mi oscuro. Yeah. Oh.
Ah, Mungu alonipa ukilema, wezi ninyima mwendo,
au ndo unajiona mwamba wewe ndo tajiri, mji umeukamata like yeah.
na sikupanga imenibidi kulivua pendo, maana mwanzo nilidhani utabadilika, of course hakuna aliyekamilika. Masaa masiku miaka imekatika, nachukia kujiona nikilalamika. Mola ugaridaga kwenye amani kuliko walinyama vitani, mateso vitimbi kurupushani, kama unajona kichwa shingo nani, bora ugalidaga kwenye amani kuliko walinyama vitani, mateso vitimbi kurupushani, kama unajona kichwa shingo nani, misipendi dharau,
Manyanyaso, masimango, manyanyaso, siwezi, dharau, manyanyaso, dharau, masimango, dharau, manyanyaso, siwezi, siwezi.
dharau, dharau, siwezi, siwezi,
Wow. Wow. E bwana, mimi nilijua ndio maana nikachukua dhamana nikasema hii ngoma ni kali kabla ya kuisikiliza na hawajaniangusha. Yani humu ndani Ibraah na Harmonize hawajaniangusha. Although Harmonize ndo alianza kwenye verse ya kwanza na ndo anayenipa kiburi ya kusema sijaangushwa. Ni kweli sijaangushwa. E bwana, kwenye verse ya kwanza, e bwana, watu wana hatari. Harmonize anakuambia kwamba Mungu alonipa ukilema hawezi kuninyima mwendo, na sikupanga imenibidi kulivua pendo, maana mwanzo nilidhani utabadilika. Of course hakuna aliyekamilika, masaa masiku miaka imekatika, nachukia kujiona nikilalamika. E bwana, haya maandishi ni mazito, haya maandishi ni mazito, na of course ngoma inaanza mwanzoni tunasikia kama Harmonize akiwa na anajibizwa au anasemwa au anasimangwa na mtoto wa kike, inavyoonekana ni mpenzi wake. So inavyoonekana kwamba yeye kwamba da, Mungu alionipa ukilema hawezi kunipa na mwendo, kwa maana hata tukiachana na wewe mimi nitapata maisha yataenda, vitu kama hivyo. So hakupanga imebidi kulivua pendo, hana namna. Maana mwanzo alidhani atabadilika, lakini inapoonekana mpenzi wake ameshindwa kubadilika. Umeona bwana eh? Anasema kwamba anachukia kujiona nikilalamika. Anakwenda mbali Harmonize, anakwenda mbali, anasema kwamba bora ugali dagaa kwenye amani kuliko walinyama vitani, mateso vitimbi kurupushani, kama unajiona kichwa shingo, kama unajiona kichwa shingo nani? Bwana, so mchezo. Humu Harmonize ametapika nyongo, Harmonize ametapika nyongo.
So amechoka kulalamika, amechoka kulalamika, na yeye anaona bora kula ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Na hii ni lugha ya picha. Anaposema ugali dagaa amaanishi ugali dagaa, na wala anaposema wali nyama amaanishi wali nyama. Hii ina maana kwamba mahusiano yake ni heri atoke adate na mtu ambaye wa level ya chini lakini ana amani naye kuliko kudate na mtu ambaye labda ana uwezo na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku hawana amani. So hiyo verse ya kwanza katisha, then Harmonize akaja akaua kwenye chorus vile vile. Yaani baada ya verse ya kwanza ikafuata chorus. Chorus inasema kwamba mimi sipendi dharau, manyanyaso, manyanyaso dharau. Masimango dharau, manyanyaso bwana, mtanivumilia. Manyanyaso siwezi. Umeona bwana eh? Dharau manyanyaso, dharau masimango, manyanyaso siwezi, siwezi. So inavyoonekana kwamba anaelezea kadhaa au shida anayopitia katika mahusiano yake, kiasi kwamba anaona kwamba yeye hawezi tena, hawezi kumove on na vitu kama hivyo.
Mm. Ah, oh, ah, ah. Yeah. Mimi nilizulumu nafsi kujikirihisha nikiamini mimi mtu wa mtu, kumbe bora ningechukuchuku, ningefanya utukutu. Moyo ndo ulikupa nafasi, cha kusikitisha na chambulia maumivu tupu. Bora ningechukuchuku ama ningewapa wakifanye supu. Kwako nilikuwa nyundo sina, nikijua you are my destiny. Sina kumtunzia heshima, kama hata wewe nitashindwa kukuthamini.
E bwana, sio mchezo, sio mchezo. Kwenye verse ya pili bwana anadondoka Ibraah, unaweza kumuita Chinga, unaweza kumuita Chinga. Kwenye verse ya pili Ibraah anakuambia kwamba mimi nilidhulumu nafsi kujikirihisha nikiamini mimi ni mtu wa mtu, kumbe bora ningechukuchuku kidogo ningefanya utukutu. Moyo ndo ulinipa nafasi cha kusikitisha ninachoambulia maumivu tupu. Bwana hatari. Hatari. Bora ningechukuchuku ama ningewapa wafanye supu. Kwako nilikuwa nyendo sina. Yaani kwa mpenzi wake, na maana alikuwa atembei yeye katulia tukapoa, angalia wengine yupo na mpenzi wake. Nikijua you are my destiny. Sina wa kumtunzia heshima, kama hata wewe nitashindwa kukuthamini. So unaweza ukaona kwamba ni kipindi kigumu kiasi gani hawa watu wawili wanapitia kwenye mahusiano yao, kiasi kwamba wanadharauliwa sana, masimango, manyanyaso na vitu kama hivyo. So hawakutegemea kama ingekuwa hivi, lakini mwisho wa siku imekuja kuwa hivi. So kiukweli ndugu zetu wa Makondeni hawa kiukweli wamekuwa disappointed sana na mahusiano yao kiasi kwamba sasa wanaona hapana, hapana, hii this is too much.
Ni kweli utakwenda mazima, japo itakuwa ngumu kuamini. Nitamisi michezo ya Mama Amina ya kucheza kwa kuburuza ulimi, yeah. Mapenzi ulionipa we, wala mimi sikutamani mwingine we wa kiapo. Mwenzangu umebadilika wewe, japo mimi nakupa kila utakacho. Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani, mateso vitimbi, na ndo maana twenda ni we. Dharau, manyanyaso, dharau, masimango, dharau, manyanyaso, siwezi, siwezi, manyanyaso, masimango, manyanyaso, siwezi, siwezi, dharau, manyanyaso, manyanyaso.
Dharau, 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 yo, yo. Yeah. Konde boy call me number one.
The Mix Killer.
Bakhresa.
E bwana sio mchezo, sio mchezo, dharau sio nzuri. Dharau sio nzuri. Chinga hakumaliza kwenye verse ya kwanza, nilimkatisha. Sasa acha nielezee dukuduku la bwana Chinga. Anasema ni kweli utakwenda mazima, japo itakuwa ngumu kuamini. Nitamisi michezo ya Mama Amina ya kucheza kwa kuburuza ulimi. Mapenzi ulionipa wewe, walahi mimi sikuamini mwingine awe wa kiapo, si ndio hivyo? Mwenzangu umebadilika wewe, japo mimi nitakupa, japo mimi nakupa kila ukitakacho. So then anakuja anaenda na ile verse ya Harmonize kwenye verse ya kwanza, ule mstari aliosema bora ugali dagaa kwenye amani kuliko walinyama vitani, vitimbi, majini na vitu kama hivyo. So unaona kabisa kwamba Mchinga amekubali aishe. Ndio maana akasema kwamba atamisi michezo ya Mama Amina. Ni ukweli unakwenda mazima, japo itakuwa ngumu kuamini na vitu kama hivyo. So unaweza ukaimagine ni kipindi kigumu kiasi gani watu wanapitia kwenye mahusiano yao, na hii sana sana kutokana na dharau hiyo, disrespect, lakini vile vile uaminifu, unfaithful au infidel, infidelity na vitu kama hivyo. So kiukweli hatari, na ngoma imeisha katika mazingira kama hayo, then mwishoni ikaja Chinga akaua na chorus kali kabisa. Chorus kali kabisa. Kiukweli inasikitisha kuona kwamba dharau zimezidi kwenye mahusiano na kupelekea wapendanao kuachana. Sio jambo zuri, sio jambo zuri na wala sio jambo la kuiga kwenye jamii, lakini sio mbaya kumove on endapo inapotokea. Hii ni kwa faida ya wote. Hii ni kwa faida ya wote. Kwa maana wewe utakapo move on manake utampata yule ambaye anayekupenda na hata kudharau na vitu kama hivyo. So kiukweli bonge moja la ngoma kutoka Umakondeni, watoto wa Mtwara na hatari, amjaniangusha. Nimechukua bet na nimewin bet. Nimesema hii ngoma ni kali kabla sijaisikiliza, na wote sisi mashahidi. Vinginevyo uniambie kwenye uwanja wa comment hapo. Bwana Bin Faidha humo amezingua bwana. Bwana Bin Faidha humo wa Makonde wamezingua. Hao wa Makonde wametisha, wameua. Ya Konde Music Worldwide. Hawana jambo dogo hawa jamaa. Hawana jambo dogo. Kila jambo lao kwao wanalichukulia kwa uzito. Kwa uzito. So dharau na imetoka, inapatikana katika digital platform zote. Yes, unaweza ukaipata YouTube, tena utaipata kwa lyrics, kwa maana utaangalia nini kilichoandikwa, lakini sehemu zinginezo kote, Boomplay, Audiomack, Spotify na kadhalika na kadhalika. So kwa muda huu Bin Faidha mimi naona sina la ziada. Sina la ziada, vinginevyo unaweza vile vile ukadondoka kule Instagram, napatikana kwa jina la Official Kuchi, Official Kuchi, au unaweza ukaandika Bin Faidha vile vile ukanipata, ya ukaja ukanifollow tukapiga story mbili tatu na vitu kama hivyo. Kwaja kwenye uwanja wa comment ukaniambia bwana Bin Faidha kuna goma ili hapa, hebu tulisikilize kwanza ili mbona unalipita pita ili ukanitajia jina ya nyimbo na msanii. Basi tutafanya uchambuzi hapa kwa pamoja, reaction na uchambuzi, tuone mambo yanakuaje. So the Infotainment Show kwa muda huu haina la ziada. Ulikuwa na mimi Bin Faidha all the way from Kuchie Burudani. Burudani imerejea, sio mchezo. Chao.
Burudani ni furaha. Sasa unaweza ukaipata kupitia Kuchie Burudani popote pale ulipo duniani kwa kusubscribe na kuturn on notification. Unaweza kutazama vipindi vyetu pendwa kama vile The Infotainment Show, Zingatio na kadhalika. Utaratibu ni ule ule: subscribe, turn on notification, comment, alafu share kwa yule na yule na yule.
Hey, ya kuke? Sunana Salihu Salisu daga Najeriya. Ku ci gaba da kallon YouTube channel mai suna Yakuci Burudani. Burudani imerejea.
Hello, मेरा नाम मीत है, मैं इंडिया से हूँ और मेरे को Kuchie Burudani देखना बहुत पसंद है। Burudani imerejea.
Mambo vipi? Ninaitwa Elin Minja kutoka Tanzania. Ninasikiliza Kuchie Burudani. Kuchie Burudani, burudani imerejea.
Bonsoir, bonsoir tout le monde. À bientôt, j'ai regardé Kuchie Burudani avec Petit Garib 6. Ciao les gars.
Yo, my name is Arham Assad, watching Kuchie Burudani all the way from Oman. Kuchie Burudani, burudani rejea.
Da Mosquita, Gilson Santana, aqui em São Paulo, Brasil. Tô assistindo Kuchie Burudani, Kuchie Burudani, Burudani mwanzo mwisho. É nóis, tamo junto. Aquele abraço. Tchau.
We bring to you the latest stories, trending lifestyles, music, movies, comedy, and all different updates. Experience the world of entertainment by staying with us. Kuchie Burudani Entertainment is back.